Kuelekea sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tumefanikiwa kuzungumza na wazee wakongwe katika halmashauri ya Bagamoyo. Hususan wameelezea malengo na mafanikio ya muungano huo.
Kwa jina naitwa Hashim Akida Mwalimu, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Dunda wilaya ya Bagamoyo, lakini mzaliwa wa Bagamoyo na miaka mzaliwa 1947, sasa nadhani na kwenye 74 miaka. Nikizungumzia masuala ya Tanganyika na Zanzibar, umoja au udugu uliokuwepo, nikiwa kwenye madrasa ambayo nilikuwa nikisoma Qur'ani, nilishuhudia wageni wengi, wananchi wengi wakiwa wanapita kwa mzee mmoja mnahodha anaitwa Nakome Jumbe. Alikuwa na chombo ambacho kinaitwa sambuku, jahazi hilo wanasafirisha kutoka Bagamoyo kwenda Zanzibar. Watu hawa walikuwa wanatoka huko kwenda kule, ni wengi, kwa kila mwaka wanakuja, lakini wengine walikuwa wanarudi, wengine wamebakia na makazi ya Zanzibar. Lakini baada ya uhuru na mapinduzi ya Zanzibar, Mwalimu Nyerere na hayati Karume nafikiri walikaa wakaona ni jambo jema nchi mbili hizi zikaunga nguvu, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo wakalipeleka wazo hili kwenye mikutano mikuu ya vyama vyao, yani Afro Shirazi Party na TANU, ikabarikiwa kwamba muungano huu kweli unastahili ufanyike. Kwa hiyo niseme kwamba muungano ulifanyika, sasa hivi unakwenda kwenye miaka kwenye 60 na karibia. Ni muungano ambao umejenga umoja wa asili, kwamba sio wa mchezo, ni umoja wa asili ya kidamu, kama sisi tumechanganyikana, tumeoleana kwa kila jambo. Lakini la pili, na katika kuweka nguvu ya jambo, mnapokuwa na umoja mnakuwa na nguvu zaidi. Lakini la tatu ambalo la msingi nalo lilikuwa usalama wa nchi zetu hizi mbili, Zanzibar pamoja na Tanganyika, kwa sababu hata baada ya mapinduzi waliokuwa wanatawala pale bado ile kisiwa walikuwa wanakihitaji. Lakini baada ya muungano ule ikawa sasa kidogo umadhubuti wa kukilinda kisiwa na kuilinda Tanganyika, kwa sababu ukanda wa bahari ni bahari yetu ni kubwa. Kwa hiyo kulikuwa adui kupita ilikuwa na rahisi. Baada ya muungano ilikuwa kweli kisiwa kilikuwa kwenye ulinzi madhubuti na Tanganyika ilikuwa kwenye ulinzi madhubuti.
Mimi naitwa Hassan Mohamed Kilemba, nimezaliwa Bagamoyo, ingawa nilitoka kidogo nje ya Bagamoyo kwa maana kutafuta riziki. Nimetembea karibuni bara yote ya Tanzania katika mikoa yetu hii, hasa ile mikoa inaitwa Big Four ile inalima mahindi. Nilikuwa mmoja katika wafanyakazi wa shirika la usagishaji la taifa, National Milling Corporation, na nilikuwa mkuu wa magari yote ya National Milling kama head driver. Kwa nimetembea mikoa mingi ile, hasa ile inayolima mahindi. Kwa hiyo kwa kiasi fulani akili yangu kidogo imefunuka kwa kuipita katika miji hiyo mikubwa, Morogoro mpaka Rukwa huko, mpaka Ruvuma huko, karibu ni mikoa yote ya Tanzania bara inayolima mahindi. Lakini pia maeneo mengine nimetembea pia kutokana sasa na wakati wangu, pamoja na Zanzibar na maeneo yake. Lakini nilichokiona mimi baada ya muungano, tumepata nafasi kubwa ya kufanya mambo kwa pamoja. Kwa mfano, muungano huu umesababisha neno Tanganyika na neno Zanzibar kuwa moja. Kama mnavyofahamu waandishi, neno Tan ni Tanganyika, neno Zan ni Zanzibar. Kwa sababu watu waliokalia jambo lile walikuwa watu wenye akili, wakaweka nia. Nia maana yake tutaitafsiri kwamba Tanganyika na Zanzibar nia yao moja. Wakatuunganisha viongozi wakati huo. Tuseme tu tumshukuru sana Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, kwa kuliona hilo la kuungana litaleta maana. Lakini pia nimshukuru Mungu pia mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume kwa kuliona hilo na kukubaliana kuwa ni jambo zuri, na likafika mahali wakati huo wa utawala wa Mwalimu Nyerere kwa Tanganyika, wa Mzee Abeid Amani Karume kwa Zanzibar, kuona inafaa kuungana. Katika kuungana kwao, sisi nchi hizi mbili tumekuwa raia huru kwa maana ya mambo mengi, kwa maana ya kutembeleana, kwa maana ya maendeleo. Leo watu wa Zanzibar wengi wamekuja huku mpaka mabara huko wapo, wamejenga, wamelima, na watu wa bara huku wa Tanganyika wamekwenda Zanzibar nyumbani kwao, wanajenga, wanaoa, wanazaa na watoto wapo. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba muungano umetusababishia tuwe karibu na tuwe pamoja.
Muungano wetu manufaa yake nini? Kwanza, manufaa makubwa ya muungano huu, kwa sababu kisiwa, ardhi ya Zanzibar ni ndogo, wananchi wengi wa Zanzibar wamewekeza Tanzania bara, na baadhi ya wachache walioko bara wamekwenda Zanzibar nao wamewekeza. Kwa hiyo kuna mwingiliano huu wa kibiashara umekuwa ni mzuri, na ukiangalia sasa hivi vijana wengi wanaona wasikia Tanzania Tanzania, lakini niseme tu Tanzania wajaribu kusoma histori. Histori hii na ambayo naizungumza, ukiangalia kwenye vitabu nimesema kwa ufupi, lakini ni nchi ambazo zilikuwa nchi mbili zimeungana na muda mrefu. Na ukiangalia katika Afrika baadhi ya nchi nyingi zimejaribu kuungana, lakini hazikuchukua muda mrefu, mara moja zimetengana. Lakini sisi bado Mwenyezi Mungu anatuendeleza na umoja wetu na mshikamano wetu. Usia wangu na maelezo yangu, kwanza vijana wasome histori, lakini la pili jambo la umoja, amani na utulivu tuliokuwa nao unatakiwa uenzie, kwa sababu ndio msingi mkubwa wa muungano wetu. Bila amani, bila upendo, tusingekuwa na muungano huu. Kwa hiyo amani, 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 nashauri vijana tujaribu kuienzi amani ili nchi zetu mbili ziweze kuendelea na sisi wananchi na sisi wazee tuweze kunufaika na matunda ya waliotuachia marehemu Julius Kambarage Nyerere pana mzee Karume.
Kwa hiyo ule msemo old is gold unasemekana kwa uchache sana, maeneo machache sana. Hata katiba ya nchi imetaja wazee, lakini hata katiba ya Chama cha Mapinduzi imetaja wazee. Na Mwalimu alikuwa akitumia sana wazee. Panapoingia tafrani ya jambo limejaa katika nchi, Mwalimu Dar es Salaam huwaita wazee, akakaa nao na kuwaambia kilichotokea, na wazee wakampa maelezo katika yale ambayo yametokea na njia zile za kupita. Wazee sasa hivi imefika mahali hawapo tena, wanasahaulika. Lakini wazee wanatakiwa sana mahali ambapo panatakiwa jambo kubwa au jambo la katikati au hata jambo la chini, washirikishwe kwa kupewa nafasi ya kusema walau mawili matatu. Serikali ndio mlezi watu wote, si mzee, si kijana, si mtoto, ndio mlezi. Na kwa sababu serikali ni mlezi, basi maana yake isikize sana vilio hivi vya wananchi wake. Katika maeneo husika kuna vilio vingine ni vya kweli na vya haki. Na